J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Hii ubaya ubwela kwa mujibu wa msemaji wa Simba, msemaji la CAF, ubaya ni neno la Kiswahili. Hii ubwela kwa sisi tuliokuwa pwani huku muda mrefu, tuliokuja pwani muda mrefu tunajua yani kama roho mbaya ama yani ni mtu ambaye unasema ubwela umerudi, lakini yule mtu akufanyia ubaya na wewe unamfanyia ubaya, yani ndio hiyo roho mbaya.
Yani kama titi for tati.
Kwa wale wanasiasa wa wakati ule wa chama kimoja kilikuwa kipevu hapa, walikuwa wanasema jino kwa jino.
Jino kwa jino.
Jino kwa jino. Yani wao unapokwenda wewe na wao ndio jino kwa jino.
Kwa hiyo jino kwa jino. Na Kisugu ashasema Simba bingwa msimu unaokuja.
Hayo ni maoni. Hayo sawa sawa na mpuzi mmoja pale ulikuwa unamhoja aitwa Ngusa aliyesema kwamba Yanga lazima icheze fainali klabu bingwa Afrika.
Maoni.
Yaani zile timu sita ambazo hazijaanza awali zinakutizama wewe zikuache wewe ukacheze fainali kitotototo tu ya klabu bingwa Afrika. Wafikiri shirikisho ile? Ile sio shirikisho.
Ile ni klabu bingwa.
Ile klabu bingwa, alafu kule hakuna ngekewa.
Ngekewa ndo nini?
Ngekewa bahati kwa lugha nyingine hii.
Ndio.
Kule hakuna. Si umenielewa?
Ukienda umeenda.
Ukienda umeenda.
Ndio.
Uwe na watu sawa sawa. Sio unachukua watu walioishia robo finali alafu unasema mimi nakwenda klabu bingwa barani Afrika.
Mzee Mtitu.
Si watu walioishia robo finali wanajulikana mara tano.
Akina nani hapa? Ninyi hapa.
Si ndio watu waliotoka huku wameishia robo.
Nyie.
Robo mara tano. Sasa wewe unawachukua hawa unataka klabu bingwa Afrika. Kweli akili ipo sawa sawa?
So nawapika upya.
Subutu.
We.
Nimeshindwa kumpika mimi akiwa mbichi, utampika wewe kesha kauka. Mimi akiwa mbichi nimeshindwa kumpika. Kila nilivyompika wakati akiwa na miaka 25 mpaka 27 imeshindikana, mpaka 30 imeshindikana.
Ikashindikana.
Wewe miaka 33 unasema nitampika.
Kimkunja anavunjika.
Anavunjika. Yule Baleke kila siku anarudishwa umri chini tu. Sasa hivi unaambiwa na miaka 23.
Wewe.
Yaani mimi nimemchukua miaka 23 na wao wanamchukua miaka 23. Mkopo huo huo bado unaendelea miaka 23.
Oh, wamefanya hivi.
Yaani mkopo huo huo. Maana yule mchezaji sasa hivi kutolewa mkopo tu. Akitoka hapa anapelekwa hapa hivyo.
Hivi na wao wamemchukua kwa mkopo.
Sasa watamchukua kwa hela yule?
We.
Mazembe utachukua mtu kwa hela? Unaitoa wapi? Mimi ndo nilianza kuchukua wachezaji kutoka Mazembe, mtu wa kwanza mimi, Deo Kanda kaja kwa mkopo, lakini baadaye nikasema nataka kumnunua, nikapewa za uso. Nimechemka. Huyu Baleke nimechemka. Ndo kaenda kule kwa watu wenye hela, mkopo wa kununua. Kama miezi 6 alafu rudi. Na wao nao mkopo vile vile. Huwezi kumnunua mchezaji kutoka Mazembe.
Sema yule striker yule.
Nani?
Baleke.
Sasa kuna striker na kuna mtu aweza kufanya kazi. Kwani striker hata nani Ngoma alikuwa striker.
Sawa, mimi nashukuru.
Hata huyo Dube striker vile vile.
Ndio.
Sasa klabu yake imefanya nini? Kaka miaka mingapi pale Azam?
Sasa ndo kaenda klabu kubwa sasa hivi.
Kubwa iko wapi bwana? Kubwa inaweza kuchukua watu waliomaliza muda wao.
Sasa malengo mzee Mtitu.
Malengo kuchukua staff. Yaani mimi hapa sasa hivi niambie kwamba nikaajiriwe wizara ya TAMISEMI. Alafu nasema malengo.
Kwani kuna shida?
Mimi tayari nimekushafutwa kodi. Haiwezekani nikaenda wizara ya TAMISEMI au mambo ya ndani niajiriwe. Mimi si nilikuwa nafanya kazi mambo ya ndani. Sasa hivi siwezi kurudi tena pale nikaambiwa wewe faili lako bado lipo, faili langu mimi bado lipo, kwa hiyo nipeni tena ajira.
Tunataka wazoefu sasa ndo arudi kaka.
Hata ya kufagia sipewi.
So uzoefu utakurudisha.
Nakasema hivi, hilo limepitwa. Halipo. Mwaka 96 ndo mara ya mwisho kuchukua wazoefu. Watu wanataka kugonga tu kwenye vyombo hapa. Ukijua hapa kugonga kwenye kompyuta sawa.
Yaani 96 ndio yuko mwisho.
Ndo mara ya mwisho alikuja kufagia marehemu Mkapa. Ndo akafagia akasema wote wasiokuwa na darasa kule.
Kwao.
Tunataka watu hapa kidogo kidato kimepanda, alafu tunakwenda kwenye teknoloji, kompyuta sasa.
Zimo. Mimi nashukuru.
Karibu.
Haya.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine: somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.